السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, nakukumbusheni kwa mara nyingine, tukiwa tunaishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi ambao Allah tabaraka wa taala anatulea sisi waja wake, kutusogeza kwenye kiwango kinachostahiki katika kumtumikia yeye. Kwa hivyo ni ibada moja muhimu sana kwetu sisi. Ni raha iliyoje mimi na wewe kuishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo si kwa sababu umefunga mambo mengine ya kheri au magumu kuyafanya, utakuwa unaitafsiri funga kama ni maonevu kwako, kumbe funga ni mapenzi makubwa ya Allah kwako wewe. Kwa hivyo salamu ni miongoni mwa ibada. Usione tabu kufungua mdomo na kuitikia salamu uliopewa, kwa sababu kuitikia kwake ni ibada na wewe uko ndani ya ibada, na ina fadhila kubwa sana. Salamu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavyojenga mapenzi na mahaba ya kweli baina ya waumini. La tadkhulu jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni sehemu yetu ya pili katika durusu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mada yetu ipo katika aya ya 130 katika Suratul Baqara. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walan tarda anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, kamwe hata siku moja na haitotokezea, si wakati wako mpaka kiyama kitasimama. Mayahudi wala manaswara hawatothubutu kukuridhia wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wako kwenye imani ya Uislamu, mpaka wewe Muhammad na watu wako mfuate mila zao. Tukasema Uislamu, tuiangalie vizuri aya hii. Walan tardha anka alyahudu, ametajwa Yahudi namba moja. Walan nasara, akatajwa manaswara hapa. Miongoni mwa mahasimu wakubwa, maadui wakubwa wa umma wa Kiislamu, basi miongoni mwao ni hawa wawili waliotajwa katika aya hii, alyahudu wan nasara.
Tena Allah tabaraka wa taala anasema walan, katumia neno lan, harfu lan, lan harfu nafyin istiqbali, harfu nafyin istiqbali ni herufi inaikataza, inaikanusha si tu wakati uliopita mpaka wakati ujao. Ni takriru rabani, ni uthibitisho wa kiungu kwamba Mayahudi na Manaswara kamwe, never and ever, hawatoweza kukuridhia wewe Muhammad na itikadi sahihi ya Uislamu na wote wanaofuata wewe, mpaka wewe na wafuasi wako mfuate mila zao. Hakusema muwe Mayahudi, hakusema muwe Waislamu, muwe Manaswara, mfuate mila zao. Yawezekana ukabakia kwenye Uislamu wako na jina lako na kanzu yako, lakini mila na tamaduni zako zote wewe unawafuata Mayahudi na Manaswara. Hapo ndipo wao wanapotaka, hawatoridhia. Ina maana wataendelea kufanya juhudi kweli kweli, upinzani mkubwa, harakati tofauti, alimuradi wewe uweze kuwa kama wao katika mila zao. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, na wanatamani na wanataka, wanapenda lau nyinyi mtakufuru kama walivyokufuru wao, ili muwe sawa sawa. Kinachoangaliwa kwa Allah si kwamba wewe unaonekana umeingia msikitini na kutoka msikitini umevaa kanzu vizuri. Matendo yako ndio yanayemata mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wanakutoa kwenye matendo sahihi kwenda kwenye matendo ambayo sio sahihi, japo kutoka unasali na unafunga na mengine unafanya kheri, lakini bado matendo yako, bado mipango yako yote unayofanya wewe yanaendana na mila zao. Hapo ndipo wanapotaka wao, hakuna pengine, ili muwe sawa sawa. Hapa duniani mkose nguvu na msaada wa Allah nyinyi wote pamoja, lakini mbele ya Mungu siku ya kiyama nyote mwangamie, basi fatakununa sawa. Ndio maana Allah akasema katika hii, qul, Muhammad sema, inna huda, qul innal huda huda Allah, haka uongofu hasa ni uongofu ule utokao kwa Allah tabaraka wa taala. Wala inittaba'ta ahwaahum ba'da alladhi ja'aka min alilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Waambie kwamba uongofu hasa ni utokao kwa Allah tabaraka wa taala. Kile ambacho kinafundishwa na mitume wa Allah, hicho ndicho sahihi katika maisha ya wanadamu. Kilichokuwa kinyume na hapo, hicho sio sahihi. Allah akasema wala inittaba'ata, sasa iwapo utathubutu. Khitabu hii anaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khitabu khitabuna ni irshadi kwetu sisi. Hasha Muhammad sallam an yattabi'a millata al-yahudi wa nasara, haiwezekani kwa Nabii Muhammad kufuata mila ya Kiyahudi, haiwezekani. Ni mtume wa Allah, ni maasum, nabii maasum, lakini kwa kuwa ameelekezwa Nabii Muhammad sallam, wala inittabata, kaelekezwa yeye, kwa kuwa yeye ndo alileta itikadi hii na yeye ndio aliyetutuma na Allah kutuficha sisi. Maana yake itikadi hii ndio itakayopigwa vita na yeye ndio mletaji. Kwa hiyo sisi ndio ambao tunaotahadharishwa. Wala inittabata ahwaahum, iwapo utafuata hawa yao, matamanio yao, baada alladhi jaaka min alilmi, baada ya elimu iliyokujia kwamba usaini huu, lakini wewe ukaacha ukafuata yao, matakwa yao, matamanio yao. Ma laka min Allahi min waliyin wala nasir, wewe sasa utakuwa huna mlinzi wa kukuhifadhi wewe usiingie katika matatizo, na wala hautokuwa na mtetezi baada ya kuvamia na matatizo, kwa sababu utakumbwa na matatizo, hakuna wa kutetea sikukuti hayo, na yakikukuta hakuna wa kutetea yaondoke, wa kusaidia hakuna. Malaka minallahi min waliyin wala nasir, hakuna wali atakayekuwa na wewe ili majanga sikute, adhabu itapokuja sikute, na wala hakuna kutetea itapokuwa adhabu imekuja sasa akusaidie itoke, hakuna, kinyume na Allah tabaraka wa taala. Iwapo wewe utaacha mwongozo wa Allah tabaraka wa taala, halafu ukafuata mila za Mayahudi, mila za Manaswara, basi huna salama mbele ya Allah tabaraka wa taala, na hakuna kusaidia, hakuna kunusuru, hakuna atakayekuja kukuondosha janga pindipo utakapokuwa limekufika, hakuna zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa maana hiyo, ili tupate nusura, ili tupate msaada, Basi lazima tukubali kufuata mwongozo wa kweli wa Allah na tuache kufuata mila potofu ambazo msingi wake alyahudu wan nasara. Tukasema darasa lililopita, ni lazima Muislamu unaposoma Qur'ani, unapokuta lafdhi alyahudu, basi uitazame vizuri sana. Tukasema alyahudu, hawa Mayahudi chimbuko lao ni munasaba na mtoto wa Yaqub ambaye ni Yahodha, hapo ndo amenasibishwa na ndio chimbuko lake limetoka hapo. Kwa hivyo alyahudu ni miongoni mwa Bani Israil. Nani Israil? Tusema Israil ni Yaqub ambaye yeye ndio amewazaa hawa wanao Bani Israil ambao ni watu walikuwa watoto 12, akiwemo Yusuf na Binyamin na hao wengine kina Yahodha na wengineo. Kwa hiyo hawa wamechipuka hapo. Kwa hiyo kila unapolikuta neno Bani Israil kwenye Qurani, basi Yahudi katoka huko, liangalia limezungumzwa katika mazingira gani? Katika mazingira ya ukaidi na ujuba na ukafiri, basi wanaingia wao. Lakini Yahudi moja kwa moja kama Yahudi, hawa ndio viumbe ambao tunaozungumza katika darasa yetu, ile hatari yao katika maisha ya Muislamu hasa na binadamu katika ulimwengu tuliokuwa nao. Kwa hiyo Israil ni Yakub. Sema Israil, Isra abdu il Allah. Kwa hiyo mja wa Allah. Kullu tu'amin kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israil ala nafsi. Kila chakula ilikuwa ni halali kwa Bani Israil isipokuwa kile ambacho huyu Israil ambaye ni mzee Yakobo aye mwenyewe alijinyima, alikiacha, alijiharamishia kwamba mimi situmii chakula hichi, lakini vilikuwa vyakula halali. Mahalu shahidi Israil kwamba ni mzee Yakobo, chimbuko lao ni hilo. Sasa athabit anna bani Israil irtaddu ani dini akthara min marra, hawa Bani Israil wameritadi sana zaidi ya mara moja kuacha misingi sahihi ile ambayo wameachiwa na mitume wao, ambao mitume wengi wamepitia Bani Israil, kina Musa, kina Isa wamepita huko na Harun. Kwa hiyo ule ujumbe ambao uliachiwa kwao asili kwenye kitabu cha Taurati kupitia Nabii Musa alayhi salatu wasalam, wao wameritadi mara nyingi. Falam yakunu umana ala dinihim wa kitabihim Taurah, kwa hivyo wao wamekuwa hawaaminiwi katika dini yao na kitabu chao cha Taurati hawaaminiwi. Kitabu hicho kikafanyiwa marekebisho mengi sana. Dhamira hasa kufanya marekebisho ni wenyewe kuacha dini sahihi na kubakia kwenye misingi wanayotaka wao, hiyo ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna bwana mmoja wa kihistoria ambaye yeye anajulikana kwa jina la Ezra. Yeye ndiye ambaye alipewa jukumu zito la kuandika kitabu hichi kwa lugha nyingine au kwa maana nyingine. Kitabu hicho bwana kweli kikaja na upotoshaji mwingi sana kweli kweli. Hasa ndio maana Allah tabaraka wa taala mara nyingi anazungumzia namna walivyopotosha kitabu cha asili ambacho ni Taurati. Katika Sura Nisa aya nambari ya 46 Allah anasema minal ladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadhihi, aya ndefu. Na miongoni mwa wale Mayahudi ambao wao sifa yao wamekuwa wakipotosha, wakigeuza maneno katika sehemu yake husika na kuweka maneno mengine yasiyokuwa ndiyo, ili kulinda kile ambacho wao wanakitaka katika maisha yao. Hawa ndio walioua mitume sana kupita kiasi. Sasa jiulize, kwa nini wawaue mitume? Kwa sababu mitume ndio ambao wamekuja na mwongozo sahihi wa Mola mtukufu, lakini wao hawataki yale, wanataka yao wenyewe. Hii ni itikadi iliyopo duniani ambayo inaamini kuwepo kwa Mungu, lakini hawaamini kwamba Mungu kila kitu afanye yeye. Sheria hizi za binadamu hapa duniani hajitungie wenyewe wanadamu, wao ndio wanavyotaka wao. Kwa zile sheria za Mungu hawataki, wanataka sheria zao, lakini wanaamini Mungu yupo na Mungu ndio muumba. Hivi ndivyo wanavyoamini. Huo ndio msingi mkuu wao, lakini tu si yote yafuatwe. Ndio maana kwenye Qur'ani Allah akatuambia Kutupa historia hawa Mayahudi, afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'dhi fama jazaa'u man yaf'al dhalika illa khizyun fil hayati dunya wa yawma alqiyamati yuradduna ila ashaddi aladhabi. Hivyo nyinyi mnaamini baadhi ilikuwa ndani ya kitabu na mnakanusha baadhi, mnakataa. Hakuna malipo ya afanyaye hayo ila hapa duniani atapata khizaya, idhilali kubwa sana, na siku ya kiyama atarejeshwa katika adhabu kali kweli kweli. Kwa hiyo hapa anatueleza Allah sifa ya Mayahudi, kitabu chao ambacho Allah amewateremshia, walichukua baadhi yanaendana na akili zao na fikira zao na matamanio yao, wasiyotaka wakaacha, wakabadilisha, alimuradi kwamba wakidhi haja zao. Sasa hilo Mungu anagoma, na moja katika harakati zao na mbinu zao kwa Waislamu ni kuwafanya wasiamini kitabu chote, waamini baadhi, mengine waache. Ndio tutakuwa tuko sawa sawa hivyo. Ndio qul innal huda huda Allah, sema kwambia uongofu hasa ni ule uongofu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hakuna njia nyingine yote. Ukifuata njia nyingine sio kwa hiyo, hakuna mafanikio. Kwa hivyo wao sifa yao hiyo, na wamejikita katika mazingira kama hayo, na si kwamba hawajui wanachokifanya, wanakijua vizuri sana. Tukasema kwamba katika hii tunawamaliza kwa zao Mayahudi nukta hii, afu tutakuja kuwaeleza na Manaswara kwa mnasaba aya kama tulivyoanza kusoma. Kwa hiyo bado tunaendelea na hawa Mayahudi. Kwenye Qur'ani Allah tabaraka wa taala katutaka sisi daima tukiwa katika ibada yetu za sala tano kutwa tunasoma suratul Fatiha kwenye raka mbili mara mbili, raka nne mara nne unasoma suratul Fatiha katika sala tano. Katika sura hii ndani yake kuna maombi maalum. Allah ametaka wewe muombe Allah akuepushe na hawa Mayahudi na Manaswara pia. Unapoomba mwongozo kwa Allah, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, ihdina siratal mustaqim. Ukiwa ndani ya sala unaambia Rabbi ihdina siratal mustaqim. Swala, kwani wewe hapo ulipo mpaka unaingia kwenye sala wewe sio Muislamu? Mpaka unaomba ya Rabbi niongoze katika njia iliyonyoka, maanake akufanye kuwa Muislamu bado hujakuwa Muislamu. La, hapana, sio maana yake hiyo. Wewe ni Muislamu, lakini unachokiomba pale ni vitu kama vinne wastani. Moja, unamuomba Allah tabaraka wa taala akumiminie maarifa ya kutosha kwenye itikadi hiyo ambayo unayo, ili pasiwe na aina yote ya mpenyenyo wa wewe kufikiria vinginevyo ukaweza kutoka jambo lisije. Kwa hiyo akuongezee maarifa zaidi. Lakini pia jingine, Allah akupe taufiki. Yawezekana kwa Muislamu lakini kwa unapita njia ambayo sio sahihi. Wangapi sisi Waislamu lakini bado tunapita njia ambayo sio ya Kiislamu? Kwa hiyo Allah akupe taufiki, akupitishe katika njia sahihi kwenye Uislamu wako wewe. Uyafanyayo yawe ndiyo. Muislamu lakini uyafanyayo yawe ndiyo. Ili Mungu akulipe, lazima uwe na ikhlas kwa unalofanya, usifanye kinyume na yake, kinyume na ikhlasi, maana usiwe na ria. Fanya kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia lile ulifanyalo liwe ni sahihi, lisiwe limebuniwa au umeliokota kwa mtu, liwe sahihi, dini imeelekeza hivyo, mtume wako akufahamisha hivyo hapo sasa. Kwa hiyo akuwafikishe kupita katika njia iliyokuwa ndiyo. Unamwomba Allah katika mazingira kama hayo. Lakini jambo la tatu ambalo Allah anamuomba akuthibitishe, kwa maana akudumishe. Wewe mwanadamu bwana, yawezekana umekwenda mwisho ukapotoka. Kwa hiyo Allah akuthibitishe na akufishe hali ya kuwa wewe ni Muislamu. Umeomba katika neno ihdina siratal mustaqim, lakini ukaomba ziada ya uongofu, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Hao ni vijana bwana, vijana maalum wao, wale muamini Mola wao kweli kweli, sisi tukaongezea zaidi hidaya. Jamani, kiwango cha hidaya sote tunatofautiana tu sawa sawa, sote Waislamu, lakini ile kiwango cha mtu kwa hidaya kuna asilimia 50, 60, 70, 80, wengine chini ya 50. Kwa hiyo tuko tofauti katika viwango. Kwa hiyo naomba Allah akupe ziada Katika kiwango cha imani yako kiongezeke, zidnahum huda, tukawazidishia zaidi. Kwa tunaomba ziada katika uongofu. Ndio ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, njia wale ambao ya Allah umewaneemesha juu yao, ambao ni nani hao? Minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Manabii, masiddiqina ambao wamekubali imani sahihi ya Mola kwa asilimia zote 100 na wa kweli katika hilo, mashuhada na waliokufa kwa ajili ya dini, kwa ajili ya kutetea imani sahihi, yani amekufa kwa kutetea itikadi sahihi. Shuhada wasalihina, na wema ambao maisha yao wanaendesha kwa misingi ile ile ya la ilaha illallah, wanafanya khairati mbalimbali, wanafunga sana, sadaka sana, nyingi khaira wanafanya, wapo kwa Mungu. Salihina, tuongoze kwenye njia ya hawa ambao Allah ushaongoza. Hasna ulaika rafiqa, ni weza wazuri hao jamani, kwa nao karibu, ni marafiki wazuri sana kwa nao karibu hao. Ghairil maghdubi, sasa sio njia ya wale walioghadhibikiwa. Man hum, ni alyahudu, wameghadhibikiwa Mayahudi. Kwa nini Allah ameghadhibikia? Wameghadhibikiwa kwa sababu wameujua ukweli lakini hawafuati ukweli. Araful haqqa wa khalafuhu, wameujua huu ndio ukweli lakini kwenda kinyume na ukweli, hawataki kufuata. Wao kwa sababu ya kulinda itikadi yao na kutaka endelee kuwepo, basi wamebuni kitabu kingine, ukiacha Taurati ya Talmud. Talmud ndio kitabu ambacho kwao wanahesabu ndio kitabu chasa. Huwezi kuwa Yahudi kama kitabu hicho hujakijua. Yahudi hasa lazima afike kujua kitabu hichi. Kicho kimebuniwa ambacho misingi mikuu ya Taurati imeondoshwa, ndio kaundwa kitabu hicho Talmud. Ukisikia Yahudi halafu ukijua kitabu hicho wewe siye. Na tafsiri ya Mayahudi kwa binadamu wengine sio kwa wao, kwamba wao ni taifa teule la Mungu. Kwa hiyo tofauti ya Myahudi na sio Myahudi ni sawa na binadamu na mnyama. Yaani Yahudi ndio binadamu na sio Yahudi ni mnyama. Kwa hivyo kama unavyomuua ng'ombe, mbuzi na nani, basi na binadamu ambaye si Myahudi anaweza kuliwa kama hivyo, wala matatizo lolote. Ndio maana wale Waislamu au wa Palestina ambao si Mayahudi, wao maisha yao wananing'iniza. Kuuliwa kwao ni jambo jepesi, rahisi tu, kwa sababu si Mayahudi. Lazima waingie kwenye itikadi hii ndio waheshimiwe. Kama hawakuingia hawatoheshimiwa, watauliwa na kuteswa muda wote. Ndio itikadi yao. Hao ndio Mayahudi. Kwa hiyo Allah amesema tujiepushe na walioghadhibikiwa ambao ni Wayahudi. Wameujua ukweli halafu wakaukataa ukweli. Pia sasa wakawa wanaua wa kweli mitume wa Allah ambao wanakuja kurekebisha na kusahihisha itikadi ambayo sio sahihi, basi wao wanawapiga na kuwaua, alimuradi wabaki na itikadi yao hiyo hiyo. Na ndio leo sasa tawala duniani ambazo zina misingi hii, kila watu wakifichiwa ukweli kujua kwamba huu ukweli au sio, basi itikadi ya Kiyahudi ni kuua, na huyu utauliwa tu. Hakuna haja kupelekwa mahakamani wewe, kwa sababu unafanya kitu ambacho wao hawakitaki. Kwa nini ukifanya hicho kitu? Kwa utauliwa tu, na wala chochote. Kwa hiyo kuua kwao Mayahudi ni jambo jepesi, kwani wao wanaamini kwamba wanachoamini wao ndio sahihi, kinyume chake sio sahihi. Kwa hiyo anafanya hivyo manake usie apotezwe tu kwa namna yote ile, auliwe, asibakie. Ndio wameghadhibikiwa, wakaua mitume sana, na wengi waja wema wakawaua sana, kwa sababu wanapigana na itikadi zao, na lazima itikadi zao ziweze kufuatwa. Haulai humul yahudu, hawa ndiyo Mayahudi. Sasa unaweza ukawagawa Mayahudi kwa dunia leo kama sehemu kuu tatu hivi. Kuna Mayahudi ambao bado wanaamini Taurati na Talmud. Talmudi ndio kitabu hasa, ndiyo chenye misingi ya itikadi yao ya Kiyahudi. Hawa bwana huna vya kuwafanya, wamejikita kwenye misingi hiyo moja kwa moja, na wanaamini kwamba Taurati na Talmudi, vitabu vyote hivi ndivyo ambavyo Nabii Musa amewaachia. Ni maandishi hayo hayo tu, huna vya kuwafanya. Wako Mayahudi wengine ambao wanarudi kidogo kwenye misingi ya kubaliana na Taurati na kukataa hiyo Talmudi. Na wako Mayahudi kundi la tatu ambao wao sasa wanasema hapana, Taurati na Talmudi zote tuangalie maandishi yaliyokuwepo ambayo ndiyo kwa mujibu wa utaratibu tuyachukue, ambayo sio tuyaache, tuhifadhi ile asili, tuache mambo mengine ambayo yameingizwa ingizwa. Wana misingi hiyo ukitaka kuangalia katika ulimwengu wa sasa. Lakini mimi leo sasa nataka tuangalie hatari ya Mayahudi katika kujipanga kwao kuleta dhara kubwa katika itikadi ya Kiislamu katika ulimwengu tuliokuwa nao hivi sasa. Hii kauli ya Allah iangalie sana, walan tardha anka alyahudu, hawatokuridhia wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mayahudi wala Manaswara, hatta tattabia millatahum, mpaka wewe ufuate mila zao. Kauli hii Muislamu iangalie vizuri sana kwa makini, walan tarda. Kwa maana hiyo wao wataendelea kufanya kazi na juhudi kubwa kuhakikisha kwamba wanakutoa hapo ulipo na unaingia katika mtazamo wao moja kwa moja, ima kama si 100% lakini japo 50% au kwa asilimia yote ile, lakini lazima uingie, na washakupata, kwa sababu ukishachukua tu yao basi umekuwa ni sawa sana wao. Kiduniani utakosa rehema za Allah, utaghadhibikiwa na siku ya kiyama utaangamia. Basi ndo lengo, ndo madhumuni hayo, hakuna kingine. Kwa hiyo harakatu Yahudia khatira, harakati za Kiyahudi ambazo ni hatari zilizokuwepo katika ulimwengu tuliokuwa nao huu. Kuna Mayahudi ambao wanaitwa Yahudu ad-Daunama, ay-Yahudu ad-Daunama. Hawa ni Mayahudi gani? Wahum jama'atu min al-Yahudi adhharu al-islama wa abtanu al-yahuda likaidi al-muslimina. Hawa bwana ni wale ambao hata zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi walikuwepo. Manake hawa wanapokuwepo huwa hawakai nje moja kwa moja. Kuna wanaojipanga kuingia ndani, kuna wengine wanakaa nje. Hawa ni wale ambao wanadhihirisha Uislamu lakini wanaficha Uyahudi ndani ya nafsi zao. Ile itikadi yao wanaificha, lakini wanadhihirisha Uislamu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Na tunakuwa nao pamoja kwenye mipango, mikakati, kwenye sala tunakuwa nao pamoja, lakini wao totally ni Mayahudi na wanafanya kazi kweli kweli. Walikuwa zama za Mtume walikuwepo, na ndio maana wengi wamefanya kazi kubwa na wakaleta tofauti hii tunayoiona leo. Miongoni mwa kazi kubwa ni ya wao, waliingia kwenye Uislamu, wakawa ndani ya Uislamu ili watu wapate ingia kuwa ndani kwa nao pamoja, utawajua siri zao, mafanikio yako wapi, ili tuwabomoe tufanye nini. Wakajifunza vitu vingi sana, wakajua sasa cha kufanya hapa ili kufanikiwa tuwagawe. Tuwagawaje? Qurani imekuwa ngumu kuingilika, lakini hadithi ni rahisi kuingilika. Qurani msingi wake ni madhubuti, huwezi kulisema aya hii ni dhaifu, aya hii Qurani yakini moja ilivyokuja moja kwa moja. Wakaona mlango wa kupenyeni kwenye hadithi. Kwa hivyo kwenye hadithi wakafanya kazi kubwa kuingiza hadithi ambazo sizo, ziko ambazo zimegundulika na Waislamu walifanya kazi kubwa ya kutafiti sayansi ya hadithi, ndipo wakaandika vitabu hadithi ambazo zinaitwa maudhuat. Maudhuat la hadithi, hadithi ambazo ni maudhu. Si hadithi maudhu ni hadithi ambayo kwa kweli haina asili, imetengenezwa ikaingizwa kwenye vitabu vya hadithi kama ni hadithi ya Mtume salama, lakini ukitazama haina. Kwa nini? Kwa sababu wanazuoni tayari washaweka isnadi maalum ambayo inadhibiti hadithi kwamba hii ndiyo na hii sio. Laula al-isnadu laqala man shaa ma shaa, kama sikuwepo isnadi Basi angesema anayetaka ayatakayo, angesema anayetaka ayatakayo. Lakini wanazuoni wakaweka ile isnadi kwamba wale wote walioishi wakati wa Mtume wanajulikana ni hawa, na hawa ndio ambao wakikupa taarifa kutoka Mtume sema ni sahihi, na walioishi na Mtume waliofuata ambao ni matabi hawa wakajulikana, na matabi tabina wakajulikana, wakadhibitiwa. Kwa hiyo ukiweka hadithi ukasema fulani kwa fulani kwa fulani, tukiwakosa katika maeneo haya, hao sio, lazima tujue wanajulikana kwa majina yao na historia zao. Pamoja na haya yote kuwepo, basi walifika, walithubutu kutengeneza haya, yakatengenezeka, mengine yakaonekana ndio na mengine yakaonekana kama sio. Kwa kuna hadithi maudhu, kuna hadithi dhaifu, zina daraja tofauti. Miongoni mwa waliofanya haya mpaka kuwepo mazingira haya ni hawa Mayahudi. Wameingia wakasoma wakafahamu, ili tuweze kuingia tuweze kuvuruga, basi tufanye hivi, wakaweka hayo. Kwa hiyo chimbuko la hizi firaki za Waislamu hasa leo zimejengwa katika misingi ya hadithi, si Qur'ani. Kwa hiyo kama atakamata aya ana hadithi yake ambayo inaifasiri ile aya kwa mujibu wa mtazamo wake, kwa kundi ambalo kaliunda yeye. Kwa hivyo Muislamu ukilitambua hili leo utakuwa makini sana katika mazingira haya. Leo Waislamu tunavurugana sana kwa na khilafu ambazo hazina solution. Miongoni mwa sababu kubwa ni hawa jamaa wameingia wakafanya kazi kweli kweli. Adhharul islama wa abtanu, adhharul islam, wameudhihirisha Uislamu, lakini wa abtanu alyahudia, ule Uyahudi ule wakauficha katika nafsi zao, lakini Uislamu wakaudhihirisha moja kwa moja. Na haya ndio wakafanya sana na wanaendelea mpaka leo, wamo wanaingia, wako ndani ya Uislamu lakini sio Uislamu. Hao ndio wanapenyeza habari kwa hapa wao nje, wafanye kazi, jamani, leo kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Kwa hiyo wanapeleka huko, mambo yanaletwa, unakuta mbona Waislamu tunaonekana kadri siku zikienda mbele hatuji juu, tunazidi kuwa chini. Ni mikakati makusudi na mbinu makusudi ambazo zinatengenezwa hizo. Leo angalia namna Waislamu ndani ya masuni wenyewe, manake kuna masuni, kuna mashia, kuna makadiani, kuna nani na nani, hao wote wapo katika Uislamu, lakini mafiraki hayo. Lakini sasa ukiacha firaki, ndani ya hawa ambao ni masuni kuna madhehebu ambazo sasa zimekuwa hazikutani, zimekuwa zina chuki. Moja katika sababu ni kasumba ambazo zimetengenezwa na kupikwa na hawa jamaa, kiasi ambacho Muislamu ambaye ni suni kwa suni mwenzake anasali ndani ya msikiti, wako pamoja, lakini anamchukia mwenzie ambao pamoja mstari mmoja, anamchukia sana, yuko tayari hata yani vote vile, kwa namna alivyomchukia. Ni moja katika visababishi, pamoja na yote mengine yalikuwepo, lakini miongoni mwa sababu basi miongoni mwao ni hizi, hawa jamaa kuingia ndani ya Uislamu na kuficha uyahudi wao na kufanya kazi kubwa ili kusambaratisha umma, ili wao wawe juu daima. Tawala duniani sasa msingi wake mkuu ni hawa, kuamini kwa Mungu, lakini sheria si ya Mungu. Sisi tunaambiwa wa fi samai ilahu wa huwa fi samai ilahu na fil ardi ilah. Itikadi ya Uislamu sahihi kwamba Allah yeye ana mamlaka mbinguni, lakini pia ardhini ana mamlaka. Wao wana mamlaka mbinguni, lakini ardhini hana mamlaka. Na wewe unatakiwa wewe huwe hivyo na uamini hivyo, kitu ambacho haiwezekani. Kwa hili ni kundi la harakati za Kiyahudi kuingia ndani ya Uislamu na kuleta dhara kubwa kama hiyo. Hawa wanafanya kazi hiyo. Sasa wako wengine ambao wako nje ya Uislamu, harakati zao hizo almasonia, kwa lugha nyingi, kwa lugha maarufu unajua Freemason. Hawa hawako ndani, wako nje, wanaathiri, lakini hawajajitangaza kama Waislamu. Wanasema munadhamatun yahudia siriya haddama. Hii ni taasisi ya Kiyahudi tena ya siri kubwa. Hawa jamaa ni siri kubwa, huwaoni wao wakijitokeza, lakini wanapomtengeneza mtu ambaye ni mtu wako akawa madhubuti, huyo ndo anajitokeza kwako wewe zaidi. Lakini wao kama wao ni vigumu sana, lakini Ni kiharakati hichi ambacho kipo na kinafanya kazi kubwa, siri kubwa sana, na ndicho kinacholeta uharibifu mkubwa sana katika ulimwengu. Hadama tahadufu ila dhimani saitarati alyahudi ala alalami, malengo hasa ni kuendelea kutoa nguvu ya utawala duniani wa Kiyahudi. Bas, hayo ndo madhumuni makubwa. Watad'u ila alilhadi walibahiyati walfasadi, na mara nyingi sana kwa sababu hawa wanafahamu ya kwamba ili mimi na wewe tukose nguvu kwa Allah, basi kuna mambo tukiyafanya, basi wao sana wanalingania watu kuamini maadiati, baada ya kuamini Allah kuamini vitu. Bila hichi mimi siwezi kwenda. Leo sisi tumefikia pahala unahisi bila fedha sina maisha, bila kazi yangu hii, hata kama kazi sio, mimi sina maisha. Kwa hiyo utaamini mimi hapa lazima nigande. Kwa hiyo watu wanaamini maadiati baada ya kuamini Allah tabaraka wa taala. Yaani baada ya kuamini Allah tunaamini vitu, ndio ulinganizi mkubwa unafanya na wao. Lakini pia mambo ambayo ni haramu ambayo tumeharamishwa na Mola wetu, wao wanayafanya kuwa ni halali. Tatizo liko wapi? Na kuleta ufisadi mkubwa sana katika dunia tuliokuwa nao. Watatasattaru tahta shi'arati khadaa, na hawa wanajificha kwenye slogani, mabango ambao wanayaweka wakisema, jamani sisi tunataka udugu, uhuru, freedom, watu wawe huru. Kwa hiyo mazingira kama haya, watu wawe msawatu, watu kuwa sawa. Kwa hiyo kwa misingi hii wao ndio wanaipitia kuhalalisha ubaya na ufisadi katika dunia. Mbona sasa hivi kinachopiganiwa kwamba watu wasiondoshe uhuru wao. Mwanadamu mwanamme anapohitaji kumwoa mwanamume mwenzake, kama yule amekubali, basi kwa nini umzuie? Tuwe na uhuru, tuachie, kwani tuwazuie? Kwa hiyo kupitia nembo hii, kupitia slogani hii, kwa hiyo wao wanahalalisha ndoa za jinsia moja ziwepo. Jamani, hili swala serious, sidhani kama ni jambo jepesi, ni jambo zito. Ukiona limeibuka katika jamii mpaka watu kila mmoja anasikia jambo hili limefanya kazi ya kubwa sana kwa siri bila kujua, na limeshaenea sasa, limefoka, liko juu, lakini limeanza siku nyingi, nafanya kazi na watu wanafanya kazi kweli. Watendaji wakuu ndani ya serikali wanathibitisha haya yapo na yameimarishwa, na kila sehemu kuna wasimamizi wake wakubwa wanaofanya kazi hizi. Wallahi huko mikoani huko mpaka waziri husika katika elimu akazuia vitabu ambavyo vimeshatengenezwa na watu wanavisoma vinavyofundisha namna gani wewe utatekeleza ndoa jinsia moja, utafanyaje, hatua zake na kila kitu. Vitabu watu wanavisoma hivyo, vikapigwa marufuku, lakini vishaenea, watu wanavyo. Unazuia watu washavikamata na visoma wanavyo. Bali sasa kuna watu bwana, yani hii ni taasisi ambayo ina fedha na inamwaga fedha. Kuna watu hawana kazi zaidi ya kazi zao ni hizo tu, kuleta ufisadi tu basi. Kuna mafuta maalum, mtu ukiangalia ni perfume kama kada nzuri tu perfume, lakini unaweza ukagewa bure kwa uzio kwa bei rahisi. Chukua perfume ile, ukichukua ukajinyunyizia, ukajipulizia kama mafuta mazuri, basi ina change zile homoni zako. Kwa mwanamume sasa unakuwa na zile homoni za kike. Kwa hiyo mambo ya kike ndio unakuwa nayo wewe sasa. Wewe sasa ndiye unayemtafuta sasa mwanaume mwenzako kwa hamasa aje akidhi haja kwako. Ushatengenezewa mazingira hayo, kwa hiyo unayapenda mwenyewe. Kwa hiyo kishafikia hayo sasa, mtu asikuzuie kwa sababu ni uhuru. Watu wanatengeneza mazingira, halafu wanakaa kwenye kitengo kwamba uhuru wa mtu asiingiliwe, aachwe, afanye anavyotaka yeye. Nimepata clip moja, sijui kama ni kweli, Kizimkazi, kwamba kuna skuli au kuna maeneo yanasomeshwa hii taaluma ya ndoa za jinsia moja, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, panasomeshwa. Taarifa zipo, sijui zina ukweli kiasi gani, lakini tayari zipo. Taasisi maalum hii inafanya kazi kubwa. Chama chake Kilicho duniani ni LGT, LGST, yani L kwa maana wanawake wanaosagana wenyewe, G kwa maana wanaume kwa wanaume, LGBT, sorry, LGBT, na B bisexual, yani mwanamume ambaye anakwenda kwa zote mbili, yeye mwenyewe lakini pia anafanya kwa upande mwingine, alimradi mtihani, na mwanamke kadhalika katika mazingira hayo. Na ile T ni mwanamume kujigeuza kuwa mwanamke na mwanamke kujigeuza kuwa mwanamume. Yani hiyo ni slogan. Kwa maana hiyo ndiyo inayofanya kazi duniani. Kwa hiyo ikitokezea mwanamume anamtaka mwanamume mwenzake lakini anakataliwa, anaambia njoo kwetu sisi tukutetea, hayo utafikia. Kadhalika mwanamke hivyo, njoo kwetu sisi tukutetea. Yani taasisi ambayo ipo na inafanya kazi kubwa, lengo na madhumuni ni hayo. Hii ndio taasisi Almasonia ambao ni Freemason. Hawa wanajigeuza siku hadi siku kwa majina tofauti, lakini dhamira kubwa ni hiyo, ufisadi na kuharibu kile ambacho Allah amekifanya kuwa kiwe hivi, wanafanya kiwe kinyume chake. Bas wallahi, mwanamme kumwendea mwanamme mwenzake, kitu ambacho kibinadamu hakikubaliki. Unaondoa nguvu kazi ya jamii, unataka kuishi na watu wasiokuwa watendaji. Vipi utahalalisha hali kama hii? Wewe unayosema hivyo, je, wewe uko tayari kufanywa hayo? Au unataka tu jamii ya watu kuiharibu tu basi? Lengo na madhumuni ni jamii kuingia katika laana ya Mungu, basi wasipate nguvu, wao wafikie malengo yao na wafanikiwe basi. Kwa hiyo taasisi hii, harakati ipo, na hii harakati ni katika harakati za Mayahudi katika kuletea dhara umma wa Kiislamu. Walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, mpaka sie tufuate mila zao. Harakati nyingine ni hawa Suhuyunia. Suhuyunia harakatun siyasia unsuriya mutarifa amilat ala iqamati dawlati lilyahudi fi Filistini tahkum min khilaliha alalam kulliya. Hawa sasa ni harakati za kisiasa. Hawa ndio piga piga, bomua bomua, marisasi, bunduki. Hawa sasa, yani hawa wako kila idara wamejipanga, kila sehemu wapo, wamo ndani na wamo nje kwa slogani tofauti. Hawa ndio ambao wanaotetea kisiasa kuendelea kuwepo itikadi ya Kiyahudi duniani kuwa tawala. Neno hili Suhunia, ishtukat Suhunia an ismi jabal Suhuyun. Kuna jabali kule Palestine ambalo likiitwa Suhuyun, ambapo hiyo sehemu ndo alijenga kasru Nabii Daudi wakati huo, akamrithi mwanae Suleimani wakati huo. Sasa hapa ndipo wao neno hilo wamelichukua, ndio wakachukua jina hilo wanalitumia katika dunia. Wao harakati kubwa ni za kisiasa, sio kama wale Mayahudi ambao wameingia kwenye Uislamu na wakadhirisha Uislamu, lakini kumbe wana uyahudi wao. Sio hawa Freemason wa Masonia ambao kazi yao ni kuharibu ile tabia na akhlaki za jamii. Miziki, miziki, miziki yote ni kwenye Freemason, mabala mabala yote, mangoma ngoma yote ni Masonia. Sasa hawa Suhuyunia ni harakatu siasia ambao hawa bwana hawasikii hawaoni, ila ni kutetea itikadi tu ya Kiyahudi katika ulimwengu kwa gharama yoyote. Vita nyingi duniani zinazosimama na hasa pahala panapoonekana kuwa na nguvu ya Uislamu, hawa ndio wenyewe. Wengine watakwenda kwa itikadi za taifa na nini, lakini hawa wanalinda itikadi ya Kiyahudi popote pale. Nguvu yao ni kubwa na majina yao ni mengi inayotumika. Kwa hiyo hata watu wakikaa waelewane, wao wakiona hata maslahi ya Kiyahudi hayapo, ila nguvu itakuja hii, hawakubali kwa hali yoyote ile, lazima watapambana kuweza kufikia malengo yao hayo. Hawa ndio Mayahudi na hizi ndio harakati zao katika ulimwengu tuliokuwa nao huu. Muislamu, kaa utakavyokaa, fikiri utakavyofikiri, hii Qur'ani hii unapoisoma basi zingatia ukisomacho. Allah akikwambia jambo basi lifanyie Uchunguzi wa kina sana. Ukijielewa na wao ukawajua, si rahisi kuweza kuingiza katika mkondo wao. La hukujielewa wewe, basi bila shaka utafuata mikondo yao na utaangamia. Yuntahaku uriyul islam urwatan urwa idha nashaa fil islami man la yarifu jahiliya. Uislamu utakuwa unakosa nguvu, unaizuka kilele baada ya kilele pale ambapo Waislamu watakapokuwa wanaishi hawajielewi na wala hamjui hasimu wao adui yao yupi na anafanya nini. Allah anasema walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tatabia millatahum, kamwe hawatakuridhia Mayahudi wala Manaswara mpaka wewe ufuate mila zao. Qul innal huda huda Allahi wala in ittaba'ta ahwaahum badala alladhi ja'aka min alilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Insha Allah taala, nukta hii tutaimalizia hapo leo. Katika sehemu ya tatu ijayo tutamwangalia sasa Naswara na athari zake katika ulimwengu wa sasa, hasa kwa upande wa Uislamu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.